Jina mimi naitwa President la Bunge la Mwananchi Nakuru County, nikiwa hapa headquarter yetu Eveready. Mimi niko na jambo mawili ama matatu ambayo nataka kuongea katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kwanza, for my first time in historia, saa hii niko na mwaka karibu 50 na sijawahi ona president akichezewa na wananchi vile nimeona Mheshimiwa Ruto anachezewa. Mi nataka kuuliza we Kanja, ukishindwa na kazi enda nyumbani.
Hata miaka yako imeisha.
Hata miaka imeisha, enda nyumbani because president atashikwa kama kuku na mtu.
Afinyo
Kwa sababu gani nimeongea hii? Vile vile niliona hizo vitu, nimewahi ona pande hii ya Migori, nimeona huko. Ujue adui zetu ama magaidi wamesaona loophole ya security ya Kenya, watakuja enda na president, sikufichi. Watakuja enda naye msituni huko, waanze kusema Kenya lazima mtupatie kitu fulani ndio tuwape president yenyu.
na president akipotea wewe,
Na president ikipotea Kanja, wewe
kila mtu amepotea Kenya.
utatoa na kila mtu amepotea. So security ya president must be checked. Kama mwenye anakusimamia upande ya security ya president Ruto, kama wewe uko na akili, kwanza fukuza hiyo group yote, tafuta wengine. Hiyo ndio jambo mimi ninasema. Jambo ya pili, iko kitu ingine iko Mombasa huko naitwa Omar.
Alshabab.
Hiyo Al-Shabaab waachane na hiyo tabia, anataka kuongea ati huyu wa Kikuyu nini. Kama uko na jambo na mtu, face yeye direct, usijumlishe kabila. Kama uko na jambo na mtu, face yeye direct, usiseme kabila. Hapo hawakupewa bure ama hawakufanywa nini, wengine walinunua. Na wewe hujakatazwa kukuja kuchukua shamba Kisumu, wewe kuja uchukue kama uko na pesa yako. So hiyo jinga wachana naye Mr. Man. Nikirudi kwa chama chetu ya ODM saa hii nimeona chama imeanza kukua na nguvu. Na niliwaambia na nimewahi na nilisema Sifuna ni moto ya mafefe, ile haina makaa.
Naongea
Na saa hii nimeona wamedidimia, na hii ODM hii ya Dr. Oburu imeanza kukua na nguvu. Hata niliona Nairobi jana, na tena watakuwa na chama itakuwa na nguvu. Hata ukilia useme upi, useme wapi, chama itakuwa na nguvu. Na tunaenda kuunda serikali na Ruto. Wewe ukiwa president, mimi ni namba 2, whether you like it or not. So mimi sina mambo mingi leo. Mambo ya mwisho, kaunti yetu
Nakuru.
ya Nakuru, gavana umeenda.
Mwache mama afanye kazi.
Gavana umeenda kwa sababu ground sio mzuri. Sisi tuko ground, na ile wakora umemwaga katika ofisi yako,
Toa.
tulianza kupiga kelele toa, na umeshindwa. Sasa wewe enda nao pole pole nyumbani, na nikifanya hivi ninakufanyia bai. Tulikuwa tunafikiria wewe ndio gavana ya kwanza ambaye anataka kufunja rekodi ya Nakuru, utaenda tamu ya pili, lakini kumbe tulikuwa tunajaribu bure. Umeenda tamu moja tu kama hii wengine, Kinuthia moja, Lee moja, Susan moja. In fact umeenda
Hey! Hey, hawa!
kwa sababu hebu tembea hapa hata town saa hii magari ukitembea pothole, ukitembea wapi pothole, na hata hapa Eveready mahali nimesimama, vijana wako hapa, na badala hata useme wafungue hizi mamitaro, kwa sababu saa ile mvua inanyesha maji inaingia kwa manyumba za watu ili wapate pesa kidogo.
Magwero mwenyewe. Mali nimesimama.
Hakuna. Juzi niliona wewe ukifanya empowerment huko sijui wapi. Na sisi kama watu wa Nakuru West tunajua hatuna governor, tutaunga governor mwenye Shughulikia mkono, kwa sababu hakuna empowerment umewahi fanya Nakuru West, unazunguka tu. In fact nimegundua wewe ni mtu ya ukabila sana, kwa sababu wewe ni ukabila kabisa, kwa sababu naona tu empowerment Kuresoi, Bahati, Subukia, Gilgil, Naivasha, na hapa Nakuru West mahali minority wako wengi na sijakuona.
Utafanya mfano.
Utafanya empowerment lini? Na time yako ndio hii inaenda. So nimekupigia bye governor, uende salama nyumbani na tupate governor mwenye atajali maslahi ya watu wa Nakuru West na watu wa Nakuru, ndio ili taifa letu la jimbo letu kuu ya Nakuru ipate maendeleo. Asanteni sana.
Simama tu hapa nimalize ndio ni control vizuri huko kamera.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Wacha control. Si nilikuambia watu waseme yao tu.
Bunge power. Power. Bunge power.
Power.
Bunge ria.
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 Nilisema Susan unaenda nyumbani hukusikia. Sikia vile ground imeanza. Nilisema unaenda nyumbani gavana, watu wako wakaanza kusema oh, Keroche alinipea kitu. Oh, mimi sijui ni nani. Hii mabloga wako wanakula pesa yako bure, wameshindwa na kazi.
Waambie.
Wanakudanganya.
Waambiwe.
Sisi ndio tuko kwa ground, madam gavana, na ni nyumbani unaenda.
Hey, yawa.
Na ukuje uongee na sisi kama una.
Gavana, nyumbani unaenda. Mabloga wache kudanganya.
Hey.
Mr. Speaker, wacha niende direct.
Kwa mada.
Mimi nataka kuambia Hassan Omar, Secretary General wa UDA.
Al-Shabaab.
UDA ni chama yangu, lakini yale matamshi ambayo unatoa
Inaitwa useless. Inaitwa useless Democratic Party.
Al-Shabaab.
haistahili, haitakikani hapa Kenya.
Useless Democratic Party.
Wewe ni mtu useless kabisa katika UDA. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa
Ebu rudia.
Rudia.
William Samoei Ruto, rais wangu, Hassan Omar unafaa umfute kazi, aende atafute chama yake, aende
Katika hiyo useless Democratic Party.
Aende.
afanyie ukabila huko.
Aende Al-Shabaab.
Nataka kuambia Hassan Omar, kama uko na shida na Rigathi Gachagua, face Rigathi Gachagua.
Awachane the Christmas.
Jamii ya Wakikuyu achana nayo kabisa.
Kabisa.
Sisi hatutaki siasa ya ukabila hapa Kenya. Unasema oh, ati Wakikuyu ndio wanachukuanga upresident. Oh, my friend, wa Coast hamuna kura ya kupitisha president. Wale watu ambao wako na kura ya kupitisha president ni jamii ya Wakalenjin, jamii ya Waluhya na jamii ya Wakikuyu, na kidogo tu jamii ya Wakamba.
Na Jaluo bwana.
Wale Wajaluo wameenda wapi?
Na Wajaluo pia wako hapa.
Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey.
Hey! Hey, hey. Ah, wewe.
Watu ya Coast hamuwezi pitisha rais.
Hey. Al-Shabaab.
Sasa mimi nataka kuambia sisi hatutaki siasa ya chuki ya kubagua hii kabila, ati mara hii kabila, ati mara hii kabila.
Waambie.
Tufanye siasa ambayo iko na akili na imekomaa.
Hey.
Nikienda kwa hii agenda ya finance bill,
Tunakataa.
kuna watu wakora, na wacha niwaambie wanabunge, na wacha niwaambie wa Kenya, hii maandamano unasikia inafanyika hii.
Sema.
Hii maandamano ni kwa sababu hii barabara ya Ririo Mau Summit inapita hapa inaenda huko. Hakuna kitu kingine.
Hakuna makosa kwa finance.
Hii maandamano unasikia wanaitisha kila wakati ni kwa sababu reli inapita Kisumu iende mpaka Malaba, Busia. Hawataki. Hawataki. Sasa ukisikia mtu akisema tu oh, maandamano, maandamano, haelewi maandamano ni ya nini. Finance bill, kuna wale wakora ambayo hawataki kulipa ushuru, wale matajiri ambayo wanafanya biashara kubwa kubwa, wamehamisha biashara saa hizi wanalipa na simu. Na sisi tunataka kuambia serikali hiyo finance bill ni mzuri, finance bill ambayo imetengenezwa na CS Mbadi, sisi kama Waluhya na Wajaluo hatuwezi pinga,
Uongo hiyo. Uongo. Sio mzuri, uongo hiyo.
Hey, uongo.
hatuwezi pinga.
Hiyo ni kwa Ruto na hawa hawa.
John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi,
Uongo. Uongo. Uongo.
Eh?
finance bill ambayo imenina na Mbadi, hiyo finance bill ni mzuri.
Ni uongo. Uongo. Hiyo finance bill ni ya uongo hiyo.
Uongo.
Na sisi tunataka kusema hivi, hakuna Mkenya ambaye atatokea labda akuwe hana akili ya kwenda kuandamana kwa sababu ya finance bill.
Uongo hiyo. Hiyo ni ya uongo hiyo Ruto. Hawa wanakudanganya. Hawa wanakudanganya.
Hakuna. Finance bill ni mzuri na tunataka ushuru iendelee.
Wewe mwenye unajua
Jensi amekataa.
asiongelee
Mr. Speaker,
Ah.
Haya, enda sawa, enda.
nikienda kwa ajenda ingine, mimi nataka kusema ile ambayo tuliona katika security ya Mheshimiwa William Samoei Ruto haiko safe.
Wacha kuharibu. Wacha story nyingi wewe.
Security ya Mheshimiwa William Samoei Ruto haiko salama.
Wewe enda tu.
Na mimi nataka kuambia vitengo vya usalama ya kwamba
Mm.
Wewe enda, wewe enda.
mnafaa muhakikishe usalama wa president uko imara na uko sawa.
Gen Z tuko kadi.
Hii maneno sijui nini, maneno, lazima president security yake ikuwe sawa. Na mimi tena mimi nataka kuambia Douglas Kanja, kama umeshindwa kulinda rais, jiuzulu utoke kwa hiyo kiti.
One time. Ah.
Rais lazima achungwe. Hii watu ambao wanakuwa na rais unaona tu wamevaa sijui magagos, wamekuja sura, hakuna kitu. Mnahatarisha maisha ya rais wetu, na sisi hatutakubali.
Wewe peleka bangi huko.
Sisi hatutakubali. Sisi hatutakubali. Rais lazima achungwe. Huyo ni rais wetu mpaka 2032.
Mm.
Lazima achungwe.
Wewe enda wewe.
Lazima achungwe. Lazima uchungwe. Na Mr. Speaker, acha niongee kidogo.
Eh.
Kuna wale watu walisema, oh, my friend, sisi ni wanabunge. Bunge la wananchi tunaongea maneno ambayo uko kwa ground.
Kabisa.
Wakati bunge la wananchi tumesha sense ya kwamba Susan Kihika anaenda nyumbani, si ati kuna makosa. Hiyo ndio ukweli. Na wakati tunasema Madam Keroche ako sawa, anafanya kazi yake, hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli. Mwache matusi. Mabloga wa gavana mwache matusi. Mwambie gavana afanyie watu wa Nakuru kazi ndio achaguliwe tamu ya pili. Lakini kama ameshindwa kufanya kazi, simwache bye bye aende nyumbani. Asanteni.
Imeenda.
Bunge power.
Power.
Bunge ria.
Ngoja kwanza.